Sisi tunataka mahakama iwe huru. Tunataka mahakama itoe haki. Hata usipotujengea barabara sisi hatuna shida. Na tumeomba sisi kule Kivule safari hii tupewe mahakama yetu. Tujengewe walau mahakama kule. Tukijengewa hiyo Kivule mahakama sisi hatuna shida. Tunataka Tanzania ya wote inayotoa maslahi kwa wote. Sasa hili jambo kama nilivyosema inabidi lichukuliwe hatua haraka sana, hatua za kiutawala ili kuwezesha hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kwa sababu katika mazingira kama haya unamwambia mtu aende akakate rufaa, anakataje sasa? Yaani anakataje? Ukisema akatie rufaa huu uamuzi na huu, vyote vitakwenda kuwa consolidated mwisho wa siku. Lakini huu uamuzi haupo kwa mujibu wa proceedings, na bahati nzuri ukikata rufaa mahakama ya rufani wanakuambia weka na mwenendo. Kwa hiyo kama utaweka na mwenendo, majaji wa mahakama ya rufani watakwenda kukataa huu sio uamuzi unaotakiwa kukatiwa rufaa kwa sababu haupo kwenye mwenendo. Na haya yamefanyika makusudi kukwamisha haki ya huyu. Hata ukiletewa hapa mtu mwenye hela ambaye ni Kuringe na huyu Yohana ambaye hana hela, utaona tu kwamba ni kweli haya yanafanyika kwa sababu ya huyu ana hela. Na bahati mbaya yeye mwenyewe ana siri. Anakuja mtaani anasema mahakama kaiweka mfukoni. Sasa sisi tutakaa kimya, tutaacha kulalamika? Mtu anasema ameiweka mahakama mfukoni, sisi tuache kulalamika? Na ukienda kuangalia kiuhalisia unakuta kweli mahakama imewekwa mfukoni. Sasa baada ya kusema haya, nawashukuru sana, lakini niwaahidi tu hatutakaa kimya. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kulalamika, tutaendelea kuchukua hatua pale inapobidi kuzichukua hatua. Uovu unakoma. Wanaoyafanya haya wana uhakika na maisha, ndio maana wanayafanya. Lakini light kama huyu mtu aliyefanyiwa hivi angekuwa ni dada yako, angekuwa ni mama yako mdogo, angekuwa ni shangazi yako, usingekubali na ungekuja kama mimi, na pengine ungefanya kuliko haya ambayo mimi nafanya. Tuukemee uovu bila kujali anayefanya ni nani, kwa sababu hata wale ambao tunawapa adhabu kwa sababu wamekiuka sheria na wenyewe ni binadamu kama sisi, wangehitaji upendeleo, lakini hawajapewa upendeleo kwa sababu kile walichopewa wanakistahili. Kwa hiyo hata na hawa wanaofanya uzembe kwenye haki za watu, wanaochezea haki za watu, wanatakiwa wasemwe. Na sana ndugu zangu Wazaramo. Wazaramo wao huwa wampeleki mwizi polisi. Wanamsema tu mpaka atakufa. Mwenye anasema mtu mpaka anakufa. Wazaramo hao ni watani zangu. Kwa hiyo kama hatuwezi kuchukua hatua zingine, basi tuwaseme tu, waone aibu tuna mambo wanaoyafanya. Na wanasema haki, haki ni lazima ionekane ikitendeka. Hakunaga haki inayofanyikia sirini afu kataka iwe ni haki kweli. Ndio maana mimi namuomba sana Mheshimiwa Rais Samia, kama ataweza kurekebisha utaratibu wa kupata majaji na mahakimu, tufanye interview, tufanye usaili, na huo usaili ufanyikie pale uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso. Tuende pale watu watupime kwa rekodi zetu kabla, wakati na baada tutakapokuwa majaji. Tupimwe, wewe una historia gani? Kuna watu wana historia za wizi leo wako mahakamani ni majaji. Kuna watu wana historia za kuonea watu kabisa, kubambikizia watu kesi, leo ni majaji. Sasa huwezi kuwa na mahakama ya hivyo. Wenzetu Kenya, ujaji unaomba, ukishaomba linakuja jopo la watu wenye weledi kusimamia huo usaili, wanakuangalia na umma unaalikwa. Kama kuna mtu anafahamu kashifa yako yoyote ambayo inaweza kukuondolea sifa ya kuwa jaji, anakuja mbele ya kamati na analeta ushahidi. Ikithibitika ni kweli, hauwezi kuwa jaji, hauwezi hata kidogo. Lakini hii tumelala tumeamka fulani jaji, ukiuliza unaambiwa kwa mujibu wa katiba. Ni kweli ibara ya 109 ibara ndogo ya 7 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema sifa za mtu anayepaswa kuwa jaji kwa hapa Tanzania, lakini hizo sifa zimepitwa na wakati. Wewe unafikiri ungekuwa ni mtihani huu, huyu angekuwa jaji huu? Mtihani huu wa kuandika judgment ya ruling, huyu angekuwa ni jaji huu? Tuongee ukweli tu, haya mambo tusiyafiche tukamunya maneno. Ingekuwa ni mtihani wa kuwa ujaji, unaambiwa andika ruling, ungeandika ya hivi unakuwa jaji. Sasa kwa mfano Kenya wakiingia kwenye tanzilia alafu wakakutana na huu uamuzi, wanajifunza nini hapa? Haya mambo yanatuaibisha sisi wote. Na yanatuaibisha kwa sababu tunaona aibu kuchukua hatua. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza.